Tukisonga mbele, maelfu ya wakulima kote nchini wanaendelea kubeba mzigo wa mafuriko yanayoendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Wakulima katika maeneo hayo wameathiriwa huku wakikabiliwa na upungufu wa mazao, kwani mazao mengi yaliweza kusombwa na maji.
Wakulima kote nchini wamepigwa na butwaa huku mafuriko yanayoendelea nchini yakileta athari mbaya inayoleta hasara kubwa kwa wakulima. Eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, wakulima wamekwama kutokana na hali ilivyo sasa katika mashamba yao. James Odero, mmoja wa wakulima hao katika eneo la Budalangi, ambaye kwa sasa anapalilia shamba lake kwa kutumia marikebu. Mafuriko katika eneo hilo yalimkumba na anasema ya kwamba hajui la kufanya, licha ya juhudi zake kwa uwekezaji wa zaidi ya milioni 1 katika shamba hilo.
Na sasa tena lengo lingine lile ambao vile ambao tulikuwa tumetegemea, tegemeo letu lote limedidimia, maji imefanya nini? Imechukua.
Hali ya Odero sio tofauti na wakulima wengine katika eneo kubwa la Bunyala Kaskazini.
Tulikuwa pia kama mimi mwenyewe huwa nalima mchele, nalima mpunga. Maji imekuja imevamia paka nayo mpunga ambapo ilikuwa naenda ku harvest mwezi huu napoteza karibu milioni 2.
Hali hii inaenea zaidi Teso Kaskazini ambapo wakulima wa muhogo hawakusalimika. Familia moja kutoka kijiji cha Kamolo inasema matumaini yao yanaendelea kufifia kutokana na mafuriko yanayosababisha uharibifu mkubwa katika mashamba yao.
Na mimea zetu zimeweza kubebwa kwa mashamba. Mihogo ambayo tulikuwa tumepanda tukitarajia ya kwamba mihogo ndio kitu ambacho huwa inatusaidia.
Mboga yote imeungua.
Wakulima wanaitaka serikali kila mara kujipanga kabla ya mgogoro huo kutokea. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Ben Mike Wekesa.